Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli ametoa msamaha kwa wafungwa zaidi ya 2000 huku wafungwa 117 wanatarajia kuachiwa huru ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha sherehe za Disemba 9. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Kamishna Jenerali wa Magereza John Minja, msamaha huu utawahusu wagonjwa wa ukimwi, kifua kikuu na saratani, wafungwa wazee, wafungwa wa kike walioingia na mimba gerezani pamoja na wale walioingia na watoto wanaonyonya na wasionyonya. Pia msamaha huu utawahusu wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili. Pia utawahusu wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kunyongwa, waliohukumiwa kifungo cha maisha. Hautawahusu wafungwa hao ambao mmewataja pia kwa makosa kujihusisha na usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya, wafungwa wanaotumikia kifungo kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Pia msamaha huu hautawahusu wafungwa wa makosa ya shambulio la aibu, kunajis, kubaka na kulawiti au kujaribu kutenda makosa hayo. Pia hautawahusu wafungwa waliohukumiwa kifungo kwa kosa la kuwapa mimba wanafunzi wa shule za msingi na shule za sekondari ambao walitenda kosa hilo wakiwa na umri wa miaka 18, wafungwa wanaotumikia kifungo kwa wizi wa magari na pikipiki au kujaribu kutenda kosa. Msamaha huo pia hautawahusu wafungwa waliopatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo kwa makosa ya kutumia vibaya madaraka yao, wafungwa waliopatikana na hatia na kuhukumiwa kwa kosa la kuzuia watoto kupata masomo, ubadhirifu wa fedha za serikali na usafirishaji wa nyara za serikali.